Amesema suala la kaya masikini, TASAF asante sana, lakini wamesomesha watoto wamefuzu, wakipata ajira wala hawataki tena ile TASAF, wale watoto wapewe ajira. Hili nimelichukua, tutaenda kulichakata. Umenipa wazo jipya zuri sana. Kama mtoto amesomeshwa kwa kutumia fedha za TASAF kwenye mazingira magumu, lazima serikali iwe na jicho la pili la kuwaangalia hao watoto ili zile familia mambo yao yawanyokee. Hili nimelichukua. Na mkuu wa wilaya, pitia kwenye hizo nyumba, anza kuwa na hiyo rekodi, kaa nayo, na nyingine niletee. Shaniletea, umeshaleta, lakini utatuletea, tuletee ili tuweke msukumo. Sawa, wote wanatafuta ajira, lakini kuna umaalum, si ndio? Na sisi ni viongozi, lazima busara ituongoze kuweka mambo kwa msukumo wa umaalumu wa kimazingira. Kwa hilo tumelichukua. Na ukileta we mletee rasi, yeye ndio anayehangaika hangaika na mawasiliano ya juu. Tutampa naye muda kuhakikisha hao watu wanawekewa mazingira ya kuonekana mapema. Basi mmesikia juzi Mheshimiwa Rais amesaini kibali kingine cha ajira nyingi kidogo, si ndio? Sasa muwai ili mambo yanyooke, tusipitwe na gari ya mshahara. Si unajua ikipita mpaka irudi mshahara wengine wamemaliza. Kwa hiyo tuwaiwai mambo. Mzee Aston Chanya anasema nilifikiri wewe jamaa mzee, kumbe kijana.